Mvutano kuhusu uhamisho wa bima ya afya ya walimu kutoka Minet hadi SHA umechukua mwelekeo mpya. Walimu zaidi ya 400,000 nchini Kenya wanatarajiwa kuhamishwa kutoka Minet kwenda SHA kufikia Disemba mosi, lakini kadri siku zinavyosonga ni kwamba mgawanyiko baina ya walimu unaendelea kupamba moto, baadhi yao wakivitaka vyama vya walimu kufikiria upya msimamo wao, wakionya kuwa hatua ya sasa inaweza kuharibu imani kati ya walimu na viongozi wao wa vyama. Fatma Bugu anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni usiku huu.
Maafisa wakuu wa vyama vya walimu KNUT, KUPPET, KUSNET tayari wamesaini mkataba na serikali kuhamisha mpango huo. Walimu wengi hata hivyo wanaendelea kusema uamuzi huu ulifanywa bila ushirikishwaji wa umma na hivyo kuacha wengi wakiwa na hofu na kutokuwa na uhakika kuhusu mpango mpya.
We are not sure. The figures could look lucrative, but the structure, the hospitals where we shall go to, maybe you'll just be given a painkiller and they take a lot of money, and therefore we are worried over our welfare.
Mi nataka nikatae kabisa, kwa sababu bila kubaliana na serikali sisi kama walimu tutaumia.
Tofauti na mpango wa awali wa bima ya kibiashara, mpango mpya wa SHA utakuwa kwa mfumo wa malipo kwa huduma, yani service fee. Walimu watapata huduma moja kwa moja na gharama zitatolewa kulingana kadri na kiwango cha mishahara yao.
Especially the teacher unions, more so not, they need to reconsider the stand, because now teachers might end up losing confidence in them.
Our unions to come together and see how the best way possible to assist the Kenyan teacher to achieve all their ways to make sure that our health is in proper way.
Hata hivyo, maoni bado yamegawanyika miongoni mwa walimu.
Just propaganda taking place, but SHA is good. We want our leaders to brief us a stage or which process they have undergone.
Wakati huo huo, chama cha wakuu wa shule za msingi KEPSHA bado hakijatangaza msimamo wake. Aidha, mwenyekiti wa KEPSHA amesema kuwa msimamo rasmi juu ya mpito huu utaamuliwa kesho baada ya mjadala wa kina na wadau wote.
Tomorrow is the day for Teachers Service Commission. Whether the members will support or reject, we shall know the outcome tomorrow.
Kwa sasa mamia ya walimu wanasubiri kwa matumaini kuwa mazungumzo ya hapo kesho yataongoza kwenye suluhisho linalolinda afya yao. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante sana Bugu kwa taarifa hiyo.